Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, karibu nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza asubuhi ya leo Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka wa 2024, moja kwa moja kutoka katika magazeti ya Tanzania. Mimi nisikupotezee wakati, nianze kukusomea vichwa hivi vya haya pa magazeti yetu. Tuanze na gazeti hili hapa la Darasa Huru. Darasa Huru wanasema kwamba unafahamu chanzo cha ugonjwa wa goti na tiba yake. Ukurasa wa 5 unaikuta habari hii hapo. Wanasema kwamba Mbappe, mbabe wa vita anayelinda msitu Amazon. Tembea uone moto wa ajabu waunguza nyumba mara 5, licha ya mvua kubwa kimbunga Hidaya washindwa kuuzima. Wanasema Abudi, wanasema mbuyu usiotikisa Moro, bajeti hii kumkomboa mlala hoi. Dr. Samia aweka mkakati, anakuambia kwamba RC msimamo wa Dr. Mwinyi akwambia ni moto pale Zanzibar. Gazeti lako hili hapa la Darasa Huru wanasema hivyo katika kurasa zao za mbele. Tukaangalie Mwananchi. Mwananchi wanasema kwamba Dreamliner ya Air Tanzania ATCL imekwama Malaysia. Hitilafu ya injini kukosa nguvu yaiweka kando kwa miezi 7 sasa. Mhandisi Matindi azungumzia kinachoendelea kwa muda wa kurejea. Bulaya alipua bomu majeshi wadaiwa sugu bili ya maji. Dr. Tulia ataka sheria mifuko ya hifadhi kuwalipa riba wastaafu. Jokofu lingine la nyumbani la hifadhi damu hospitali. Hili gazeti lako la Mwananchi katika kurasa zako za mbele kabisa linatuambia hivyo. Gazeti la Mwanahabari wenyewe wanasema Waziri Ummy apiga marufuku kuuza vitabu vya kliniki, aagiza watendaji wa Wizara ya Afya wadau wake kuacha kuwauzia wajawazito vitabu vya kliniki. Asema suala la mama na mtoto ni kipaumbele cha serikali kwa sasa ili kuweza kufikia malengo ya milenia. Bilioni 627.77 bajeti Wizara ya Maji yapitishwa kwa kishindo bungeni. Serikali yaahidi kusimamia na kutatua changamoto za miliki bunifu nchini. Bashungwa ateta na Azam kuboresha huduma ya kivuko. Shaka alani mauaji ndani ya msitu wa hifadhi Kilosa. Gazeti lako hili la Mwanahabari ukiligeuza ukurasa wake wa nyuma wanatuambia Namungo yaitamba yatamba kwao yaichapa Geita 2-0. Arsenal yasaka mrithi wa kipa Aaron. Hili ni gazeti la Mwanahabari ukurasa wake wa nyuma. Twende tukaangalia gazeti hili hapa la Tanzania Yetu. Wenyewe wanatuambia serikali yaahidi kusimamia na kutatua changamoto za miliki bunifu. Siku 3 maalum za Makonda zarudisha faraja wananchi Arusha. Zasikiliza na kutatua kero za wananchi, wengi wapata haki zao, waomba zoezi liendelee nchi nzima. Bajeti katika Wizara ya Maji bilioni 627.77 yapitishwa bungeni. Waziri Aweso asema ni ajili ya matumizi, ni kwa ajili ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/25 na bilioni 69.66 ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 558.11 ni fedha za maendeleo. TEMESA Azam Marine zatakiwa kushirikiana kuboresha utoaji katika huduma za usafiri. Hili gazeti la Tanzania Yetu limepambwa hivyo katika ukurasa wake wa nyuma. Tanzania Yetu wanatuambia kwamba Kauto avutia Bayern, Arsenal wamfikiria Saizikshi, Namungo FC yatakata 2-0 kwa Geita Gold. Bayern wamtaka kocha Hansi Flick. Gazeti hili hapa la Tanzania Yetu. Moja kwa moja tukaangalia gazeti la Wamachinga. Machinga Wanatuambiaje? Wanatuambia waziri vita vya ardhi, Waziri Jerry Silaa awageukia wadaiwa kodi ardhi. Ni mkakati wake wa kuipasha sekta ya ardhi nchini. Awapa siku 30 wadaiwa wote kulipa kodi madeni ya kodi zao. Ofisi ya ardhi za mkoa na halmashauri zote nchini kwa siku za kazi kuwa wazi hadi muda wa saa 2 usiku. Ni baada ya kupeleka kibano kwa mambwenye waliopora ardhi. Wananchi wapongeza kliniki ya ardhi na wamshukuru. Kambi ya Nyarugusu kufungwa, wakimbizi watakiwa kurejea nchini kwao Burundi. Wavamia msitu wa hifadhi na kufanya mauaji Kilosa. Shakalani mmoja atiwa mbaroni. Wanatuambia Ummy Mwalimu marufuku kuuza vitabu vya kliniki. Bashungwa Azam waketi kujadili huduma ya kivuko Kigamboni. Asimamishwa kazi kwa kuamuru wanafunzi kuzibua vyoo kwa mikono. Huyo ni mwalimu. Ukurasa wa nyuma gazeti la Wamachinga wanasema mashabiki Yanga Sport Club wajipanga kuelekea Dodoma. Namungo yaiweka pabaya Geita Gold yaichapa 2-0. Azam hatujakata tamaa nafasi ya pili. Gazeti la Demokrasia hili hapa wanasema mustasari wa hotuba ya waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa. Tundu Lissu ashambuliwa. Peter Msigwa Sugu Wenje waitwa kamati kuu Chadema. Siri ya fichuka Jerry Silaa kumfyanda Msama. ACT yaonya bajeti ndogo wizara ya maji. NMB yaunga mkono elimu ya fedha kwa vijana. Hili ni gazeti la Demokrasia ukurasa wa mbele. Ukurasa wa nyuma wanasema Man United yamtaka Unai Emery. Yanga mchezaji bora na muhimu atabaki. Azam walimdharau Simba. Ukurasa wa nyuma gazeti ya Demokrasia hilo. Tukaangalie mfanyakazi, wanasema TUCTA ya shauri wafanyakazi halmashauri kulipwa na serikali. 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia 2034. Wakuu wa mkoa na wilaya wapewa jukumu kusimamia mkakati yao. Serikali yaahidi kupunguza ugumu wa maisha kwa wafanyakazi. Sheria ifuatwe, utangazaji kima cha chini cha mishahara. Ukurasa wa nyuma wanasema Mgunda, mechi ya Azam FC leo ni kama fainali. Melody kulamba mkataba mnono Real Madrid Aziz Ki. Uongozi Yanga mazungumzo ya mkataba bado. Gazeti hili Mwana Spoti wanasema sababu tano Mgunda apewe. Wanasema ishu Inonga Chama iko hivi. Gamondi ashtukia kitu Yanga. Muda atoa siri za mabao ya jioni. Gazeti la Mwanaspoti hilo. Tukakamate Habari Leo. Habari Leo leo Jumamosi wanatuambia umeme, utalii wapaisha uchumi, mvua za changia uzalishaji wa chakula, NBS yataja pia mawasiliano, wabunge waipa tano serikali katika miradi ya maji, pia walia upungufu wa bajeti, spika atoa maagizo. Nape serikali imejizatiti uchumi kidigitali. Wanne wafa kwa kufukiwa na kifusi Ulanga. Umi apiga marufuku uuzaji wa kadi za kliniki. Ukurasa nyuma Habari Leo wanatuambia Fei Toto alia na kichapo Namungo ailiza Geita. Changalawe ajabu tena kufuzu Olimpiki. Barnaba atamani kwenda kimataifa zaidi. Hayo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia leo Jumamosi, moja kwa moja kutoka katika chaneli yako hii hapa ya Mpimbwe Home, Mpimbwe Nyumbani. Nikutakia asubuhi njema, nikutakia Jumamosi njema. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mpimbwe Home, Mpimbwe Nyumbani.